Na majira ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV ambako unasikiliza, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 13 na mwezi ni wa tatu mwaka 2026, na vile vile nitakuwa niko na Roger Seko Rafael ambaye atatuletea mambo mengi kwa yale ambayo yamejiri vita ya milima nyanja ya juu huko Minembwe, Bijombo, na pia tutazungumzia kuhusiana na hali yenye iko muvile ya Kalemie sasa hivi. Sasa hivi Kalemie kumefunguliwa rafineri, kiwanda cha kusafisha dhahabu kiko Kalemie, lakini pia Kalemie kuna kitu kimoja ambacho kinakwaza pia. Kuna sasa hivi Kalemie imechafuka vibaya mno, unaona eh? Kalemie sasa hivi imechafuka, kuna uchafu mno mno. Uende mcentre ville ya Kalemie, mcentre ville tu unatoka kuporo, sababu kutoka kuna ni bandarini unazaenda ya makote Kisebwe, hapo ndo deja uko mcentre ville. Sasa hii barabara moja hii ehe, ni hatari yani Kalemie imeharibika sana. Sijui viongozi wa jimbo wako wanafanya vitu gani. Vikwazo vya Rwanda kutoka kwa shirika la umoja kutoka kwa katika baraza la Umoja wa Ulaya vinazidi kuongezeka kutokana na waziri mkuu Judith nani, waziri wa mambo ya nje Bi Teresa Kayikwamba aliweza kuhutubia baraza la Umoja wa Ulaya na hivyo Rwanda kuweza kuongezewa vikwazo maradufu kutokana na kuhusika kwake kwa mashambulizi ambayo yako yanazidi kuharibu mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini ambacho kiko kinaendelea hapa? Na pia kuna jambo muhimu lenye limekwaza itabidi tuweze kulisikiliza kwanza, na ndo nitaanzia hapo. Ili limetoka Goma, tutaanzia hapo hapo Goma, kisha ndo tutakuja sasa kugusa haya mambo mengine yote muhimu.
Président mweko na wa population yake.
Il faut quand même respecter la population. Tuko na bisirani. Ma Goma hakuna population ina soutenir Tshisekedi. C'est pourquoi tuko tunatosha hivi. Tunasirika. Hivi tunaenda bilunguza. Hiyo tumemaliza marche, tunatoka déposer memo ku MONUSCO. Hivi tunaingia mu étape ya kutosha hii avenue muvile ya kusupprimer hii avenue Felix Tshisekedi muvile ya Goma. Tunaisupprimer juu kwanza marche ya leo ilikuwa juu ya bombardement zenye ziko nafanyika hapa kwetu muvile ya Goma, na ni bombardement zenye ziko occasionné na president wetu ye peke Felix Antoine Tshisekedi. Sasa njo maana tulipenda tutoshe na hii avenue na opinion internationale iangalie ke tuko na bisirani ya vitu vyenye biko vinapitikana mu pays yetu, na abo abako wanafanya poursuite ya mambo yenye iko napitikana hapa mu pays yetu. C'est pourquoi tunabonesha kwanza kama tunasirika kutosha hii avenue, ni sie population ya vile ya Goma tunasirika, njo maana tunaingia kutosha hii avenue. Après kutosha hii avenue, sie peke tutaibatize jina ya avenue Magufuli. Tuko na vitosha mu ordre tu sie peke population. Il faut quand même respecter la population. Na kama tunatosha hivi tunavitosha juu tunakwazika na vyenye viko vinapitikana mu pays yetu. Ndio maana tunatosha hivi. Hivi tunaenda bilunguza. Quand même kubitosha ioneshe opinion internationale kama tunasirika na tunateseka qu'il nous vienne en aide. Ma Goma hakuna population ina soutenir Tshisekedi. C'est pourquoi tuko tunatosha hivi. Ndio tunaendelea tuko tunatosha. Twende pale tutoshe na pale mutie makamera zione. Tuko natosha. Si mkuye huku twende tuone. Ile ya pale mshetosha.
Tunaona manake president wetu hatupendi, hatuje kwa msaada. Donc il ne veut pas négocier avec les autres. Na sisi tunakanda si bonne décision. Président mweko na wa population yake. Na sisi tunakia tosha hivi sa par force, hatupendi tena jina yake vraiment. C'est ça. Président Felix Tshisekedi Tshilombo vraiment tutaibatize Magufuli parce que yeye ndio anakompatiri na hii population. Le gouverneur Erasto Musanga qui je salue.
Unaona ndugu zangu, hapo tuko Goma. Sawa bana, tupo Goma kwenye haya maandamano ambayo yamefanyika ya Goma. Vijana, baadhi ya vijana, tutumie kauli hizi, baadhi ya vijana wa Goma wanajipermettre, sawa, Wanajipermettre kusema kwamba wao hawahitaji serikali ya Kinshasa, hawaoni kazi ya serikali ya Kinshasa, bora Magufuli. Magufuli ni nani? Magufuli ni Bahati Musanga Erasto, gaidi wa M23 ambaye anaongoza Goma kimabavu. Huyo ndo wanamuita Magufuli. Ba petit ya M23. Hapa petit wote wenye mko mnaona hapa ni ba petit ya M23. Esprit ya Congolais bado haijabadilikaga tu. Hivi mnajua kwamba après rebellion maisha yataendelea? Eske muko kura kwamba hii rebellion ya M23 haitakuwa intégrée mwa armée congolaise? Eske mnajua vile? Eske mnajua kwamba hii administration ya M23 haitaingia mwa administration ya Congo? Jamani, msikamatie vitu kama ziaka. Kila kitu kinakuwa na mwanzo wake na kinaenda kuwa na mwisho. Wakati mlizoea kwamba kila rebellion inakujaga banaingiza mu FARDC, mu la polisi, banaingia wanakuwa badéputé, wanafanya nini, ça va. Lakini cette fois-ci kuko mabadiliko. Eske amko mnaona tu kuma bajeunes sa vile hawa unasikia wanasimama wanasema wanatoa mpaka maquartier maavenues zenye bana zipanga jina ya Felix, banazitoa ile manani za kwenye nyumba wanatoa wanaweka, wanasema wataweka vyao vya kina Musanga. Hebu niwaulize, hii maandamano yenye M23 ilifanya, haiko population ndio iliandaa hii maandamano? Hapana, hakuna peuple yenye iliandaa hii maandamano. Hii ni maandamano yenye M23 ilitengeneza, ndio ikaita watu wao waje washiriki mle ndani. Na wote wenye mnaona wako natetea panique humu ndani, hakuna hata mmoja humu ndani ase ni Congolais. Wote ni ba complicité ba M23. Na hata aba petit ni basarambo, ni paka za Sarambo hizo zimevua tenue ndo zinajitia sasa kusema kwamba wao ni raia, na wengine mpaka wanajigeuza kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini kwa yote ambayo mko mnayafanya kwa sasa hivi, fanyieni kwanza, mnayo haki ya kufanya, lakini baada ya hapa tutatafutana. Siwezi kuwaficha, sitawaficha, lakini baada ya hapa, ndugu zangu, tutatafutana. Rebellion inaishaga. Rebellion yeyote ile mudunia inaishaga, na kuisha kwa rebellion ni kusambaratika. Kuna vitu vyenye mnatakiwa mkuwe mnatia. Sasa hivi monde isha kuwa na niveau nyingine. Vyote ambavyo utafanya sasa hivi, majina yako, kwako, kwenu, nini, familia yako yote inajulikana na image zako zinabakia. Hata kama tutafikia hatua ya kusema kwamba tufanye tuintégrer M23 mu armée congolaise, nasema hata kama inaweza kutokea, haitakuwa gisi ilikuwa mwanzo, itakuwa ni par ordre. Qui est qui, anatoka wapi, ni nani, amefanya nini. Sawa. Sasa hebu jiulize, saa ya kuanza kufanya reinsertion, mie ndo niko pale, niko naingiza watu, kuandikisha watu, weye unakuja na kuona jinsi uko nafanya pale Goma, unafikiri nitakuingiza ndani? Naambia huyu mte pembeni, huyu sio Kongole, ni Mnyarwanda, na unaenda sawa. Hata kama huko Kongole, nakwambia huyu akae pembeni, aende ngambo ya pili, justice alihusika na mauaji Goma, walikuwa na enlever watu wao, ndio walikuwa wanatumika na M23 kwa enlever watu. Kwa hiyo tuwe na akili kama vile jeunesse, na tuache kuwa natafuta madaraka kwa kumwaga damu za watu wengine. Sawa, hii yote ni namna tu ya kutafuta madaraka. Unajua Mkongomani alikuwaga ashakuwa na akili moja hivi ya ajabu sana, kusema ili aweze kuaccéder kwa maposte fulani mpaka kwanza afanye vitu fulani, akuwe kibaraka wa autorité morale, akuwe mtumwa wa watu fulani. Leo kuko watu ambao mimi najua wako nyuma ya wanasiasa,
Miaka nenda miaka rudi, wanategemea kwamba siku moja huyu mwanasiasa atanipatia kazi, ushaelewa, atanitafutia kazi serikalini. Miaka yote ni mtumwa, mtumwa, ana perdre temps bure, anashindwa kujiinvestir mu vitu mbalimbali juu atengeneze maisha yake na watoto, me anakuwa iko ni oya hoya. Sasa hii ni problem yenye iko beaucoup plus kwa Kongomani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Goma, kile ambacho mliona kifanyika Goma, hakuna raia mwenye alifanya vile kwa mapenzi yake. Wenyewe uliona wako wanaongea ni watu wa M23, lakini kuna mmoja ambayo ilipendeza sana. Kuna vijana wengine ndani ya Goma ambao wao ukiwasikia wanasema kweli hao ni patriot, wanasema sisi tunataka FARDC ndio ije, kama ni front iangaje front direct basi. Unasikia? Tunataka FARDC ije iangaje front iko direct, itutolea hao watu humu ndani, tunataka FARDC ndio ikae hapa. 95% ya watu wa Goma wanateseka, wapendi M23. Hilo mkubali mkatae, ndio jinsi lilivyo hivyo. 95% watu wa Goma hawaipendi M23. Na huyu Musanga Bahati Erasto ambaye mnamuita Saint Magufuli iko nafanya projet gani Mgoma? Nord Kivu. Miradi gani yenye M23 iko nafanya Nord Kivu? Hakuna kitu kenye watafanya mle ndani. Angalia hawa si Basarambo, si barulashe Basarambo hao. Franga za barabara baada ya kuzigabuliana kukwe. Lare ya circulation. Hakuna kenye kitashanje, ni ile ile tu. Unachezea pesa wewe. Oh, Sarambo, hakuna ke Sarambo ataleta changement yote. Aya, angalia. Washakula franga za traffic, wanaingia sasa mukwe waanze kuhesabiana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mambo ya vijana wa baadhi ya vijana Goma wamefanya wamesikitisha sana. Aya, Roger Sekwembo, tuletee kenye kinaendelea kwenye uwanja wa vita, tusikie hiyo mambo kisha tuingie na mambo mengine hapo.
Naam, asante tena mwenzangu Rajabu Kiza Kabongo kukaribisha tena ndani ya studio ya Baraka1 TV likuja na habari na maelezo. Kwenye habari zetu mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga, niseme kwamba kuhusu hili ambalo tunalizungumzia hapa, hii hatua ambayo serikali ya Kongo iko nafanya kwa kupitia jeshi la taifa kwa kupiga maadui wa M23. Niseme kwamba kila wakati serikali ya Kongo inakuwa iko nafanya hatua na kwa kompanye mailema zenye ziko ku front, kila wakati inakuwa tu ni kusonga mbele, kusonga mbele. Habari hizi ambazo zinasemekana kwamba M23 katika maeneo ya kijiji cha Mkondo na Kalanga, ilikuwa ni kwenye maeneo ya mbuga ya wanyama ya Virunga National Park, ambapo wa M23 walikimbia, waliona cha moto kutokana na waibu pamoja na wazalendo na kuacha vifaa vyao na jezi zao, sare zao za kijeshi, na hiyo inatosha kwamba ni hatua ambayo inaonyesha kwamba wanapata kichapo cha kutosha sana hawa wa M23. Na hatua hii serikali ya Kongo iko vizuri sana na jipanga vizuri sana ili kupambana na ugaidi wote ule ambao unaweza kuonekana. Niseme maeneo ya Minembwe pale, maeneo ya Minembwe, Bijombo, wa M23 na Gumino Twirwaneho wako wanajitahidi, lakini wanapigwa siku baada ya siku, siku baada ya siku wanapoteza wako wao, kufuatana na ripoti ambayo inakuwa ikitolewa kila wakati na huyu msemaji ambaye anaitwa Regan, ambaye anakuwa anazungumza kwamba serikali ya Kongo na jeshi lake wako bien déterminé pour défendre maintérêts za population na kudéfendre wa civile. Surtout ukiangalia hata hii hatua ambayo ili tugusie kwanza na ili ambayo ilitokea Goma hapo hiyo tariki 11 mwezi huu, ambapo hiyo bomu ambayo ilienda angukia maeneo ya maeneo hapa pembezoni na mji wa Goma, ambapo ilifanya watu watatu kufariki, na katika watu ambao waliofariki mlikuwemo Karine Buisset. Karine Buisset ni raia Mfaransa ambaye alifariki katika ni raia Mfaransa tena mtumishi katika kitengo cha UNICEF, ambapo ukiangalia alikuwa anafanya makazi za aide humanitaire. Na ukiangalia mwenzangu Rajabu, kupiga bomu kwenye maeneo ya wasivili, M23 inaanza rudia tena zile logique za zamani za kufanya aje, wanapiga sehemu kwenye kuko wa civile na kwenye kuko wa humanitaire juu bapeleke dossier waoneshe kwamba upande mwingine ni serikali ya Kongo ndio yenye kuwa nafanya huo uvamizi wowote ule ili kutaka kumaliza raia, na wakati serikali, sidhani kwamba serikali ya Kongo inaweza kumaliza raia wao, hapana. Lakini cha muhimu ni kusema kwamba M23 iko napiga zile hatua vile. Niseme hii bomu kufuatana na utafiti ambao tuliopata ni kusema kwamba bomu hiyo yasemekana kwamba ilitoka katika nchi ya Rwanda, ikaangukia pale, drone ikaangusha bomu pale na ikafanya hao watu kufariki. Lakini wao M23 iko inaonyesha kwamba ni serikali ya Kinshasa ndio ilifanya hiyo. Hii yote tu kutaka kuonesha kwamba wao hawako impliqué katika maneno, lakini ukiangalia wako impliqué directement kwa hali mojawapo ambao wanakuwa wanasapoti kila wakati, kwa sababu ukiangalia M23 egali Rwanda Defense Force RDF, kwa sababu ukiangalia vikosi ambavyo vinakuwa katika M23 wale wenye vyeo vyeo, ukiangalia hata kwenye mapicha wale ambao wanakuwa na vyeo vyeo katika jeshi la Rwanda utaonyesha kwamba ni wale ambao wenye wako na hatua ya kuonesha kwamba wao wanataka kusapoti ugaidi. Na ukiangalia wakisema si waanze sapoti ugaidi, wanaonyesha kwamba wao jeshi ya Rwanda ina sapoti M23, tena sapoti kwa asilimia kubwa sana sana sana. Hii nalizungumza hivi kwa nini? Tangu vita hivi vilipoanza, mwenzangu Rajabu, mzee wangu Asuma, ni wakati vita hivi vilianza, Rwanda ilikuwa nakataa kwamba wao hawasapoti M23. Walikuwa wanakataa katu katu, angalia sisi hatusapoti M23, hatufanyi hatua yoyote ile, angalia angalia angalia. Wakaonesha manamna hizi mojawapo za kusema kwamba wao hawasapoti M23. Lakini ukiangalia katika hayo, lakini jinsi vita vinakuwa vinaendelea, ndio inaanza kuonekana kumbe huyu naye anakuwa kaemo, kumbe huyu anakuwa kaemo, kumbe huyu anakuwa kaemo, na ile maafa ambao wanakuwa kila wakati wanapoteza wa kwao, unaonyesha kwamba wanakia bana mama teka wenye wanavala teni za jeshi ya Rwanda. Sasa unajiuliza hizi teni zilikuja haje mu udongo wa Kongo? Unakia kutanisha kwamba ni kashika mwaka kitoto sana ambacho jeshi ya Rwanda iko nafanya kupitia M23 wa kujifanya kwamba wao hawasapoti, lakini M23 igali Rwanda, igali Paul Kagame, igali Corneille Nangaa, igali Bertrand Bisimwa, wale ambao ni viongozi wanakuwa wanasaidiana, wanasapoti hiyo kundi. Lakini niseme kwamba vita hivi kila wakati nilikuwa nazungumza kwamba vinaenda kufika kwenye ukomo wake, kwa sababu serikali ya Kongo nimependa maamuzi yao ambao kila wakati wanakuwa wakifanya, wanafuatilia mambo na wanatumikisha diplomasia ambayo ni ngazi za juu. Mwenzangu Rajab, niseme kwamba nitoshe mfano katika habari ambazo tulizungumza hiyo jana na ambazo tumeposti za huyu Ariana Veras ambaye alienda fanya mahojiano na rais wa Marekani Donald Trump kumuuliza, na akatoa hatua mojawapo ambayo inaonyesha kwamba tusishangae na isitushangae na isituogopeshe kwenye siku zitakazokuja ukisikia eti Umarekani imemkamata rais wa Rwanda Paul Kagame kama vile gisi walivyomkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Hiyo swala isiwashangaze wananchi, na ndio maana hii tunalizungumza kwa sababu sisi watangazaji tunakuwa tunafanya utafiti wa mambo yetu na tunaangalia mambo maswala jinsi yanavyoendelea, na unaangalia hapa hivi kufuatana na hii alira ambayo serikali ya Kongo iko nayo, wanakuonyesha kwamba vita vitaenda kumalizika kwenye namna ya haya, ni namna ya kukamata wale viongozi wale mapion makubwa makubwa. Ni kama vile unaenda roa sasa, uko mnengaji mzuri sana kuroa samaki, unanenga zile samaki kubwa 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 kubwa. Ndio jinsi diplomasia ya Kongo iko nafanya, ni kulenga wale vichwa, alatete Paul Kagame, alatete Joseph Kabila, alatete Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, wale wote vichwa vichwa ambao walikuwa wana support M23. Ndio serikali ya Kongo inakuwa inaangalia rapport diplomatique, unaangalia ile ma diplomasia wako wanafanya, inakuwa diplomasia yenyewe iko nafanya. C'est pourquoi wanasemaka diplomasia agissante, inakuwa iko na agir agissante ya rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Unaonyesha kwamba ni hatua ambayo serikali ya Kongo inakuwa ikifanya, na surtout que ukiangalia maamuzi ambayo kila wakati maamuzi ambayo inakuwa ikitolewa na ikulu ya Washington ni maamuzi ambayo kwa wanasema kwamba kwa sababu inaweza ikaanza hivi na siku tu watakia sema bwana, tukamatie sasa umakini kuhusu ile ambalo tulisema kumkamata Paul Kagame, hatakamatwa kwa sababu Nicolas Maduro alikamatwa Venezuela, alikuwa na vikosi vya jeshi ambavyo vilikuwa vya ajabu, vilikuwa vinajipanga vizuri sana, lakini Ni taktiki ambayo kuonyesha kwamba hawa majeshi wa force speciale wa Marekani walifanya itide na kufika maeneo na sehemu ile na kukamata Nicolas Maduro.
Haya bwana, asante sana bwana Rafael. Tugusie hili swala la Kalemie. Kalemie kumezinduliwa raffinerie, ni jambo la kufurahisha. Ehe, kumefunguliwa kiwanda cha kutengeneza, cha kuchuja, cha kusafisha dhahabu. Nafikiri hii itakuwa ni pointi moja muhimu sana na itasaidia kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo ndani ya jiji la Kalemie, tofauti na ile yenye ilikuwa inategemewa kwamba ifanyike Rwanda, wakati sisi wenyewe hapa tuna uwezo wa kufanya hivi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kwa mara ya kwanza kuweza kuweka hadharani raffinerie ya kuweza kusafisha dhahabu ambayo imeweza kuwa inaugurée na waziri wa mines Louise Watumba Kabamba hiyo tarehe 11 siku ya tatu mwezi wa tatu 2026 jijini Kalemie ndani ya mkoa wa Tanganyika. Na hivyo lengo ni kuweza kutransformer or ya kikongomani kuwa katika ingie na kuwa minerai yenye iko brut, na pia inakuwa lingot yenye iko raffiné. So hili ni jambo la kupongeza sana. Waziri wa mines ameweza kufanya hivyo, na tupongeze serikali yetu kwa hatua hiyo kubwa. Aya, sasa uchungu wangu ni huu hapa. Kalemie ilikuwa miongoni mwa province ambazo zilikuwa ziko vizuri sana. Kiukweli zilikuwa vizuri sana na ilifaa kila mtu atamani kwenda kuishi Kalemie. Lakini leo Kalemie imekuwa poubelle. Kalemie iko poubelle. Angalia Kalemie gisi iko uchafu. Tunajiuliza serikali ya jimbo, kwa nini mnaacha hii barabara yetu hapa iendelee kuharibika hivi? Kwa nini mnaacha mitaa ya Kalemie iendelee kuharibika hivi? Eh? Tofauti na kule ku province. Ku province ndo kuko goudron yenye inaenda kupanda pale Katoliki. Unaona pale ya ile rond-point ya Katolika pale unapanda ku province sawa kwa sawa kule. Hii barabara tu moja inaenda vile ti. Ingia mitaani kule kote hakuna kitu. Shuka Kisebwe sasa ndo bala. Mamifereji yote ile macaniveaux yote iko pale pa Kisebwe. Zote zinajaa matop na ni michanga, mauchafu yote yanajana mle ndani. Siku ya salongo watu wa Kalemie badala ya kufanya salongo wao wanakuaga wako wanashughulika na biashara zao. Salongo za Kalemie kila siku ni mercredi kama sikosei. Bwana Jean P, ni mercredi salongo Kalemie kama sikosei hivyo. Mtasema bwana, mtanikumbusha. Wale watu wafanye salongo wao wanaikalia biashara zao. Caniveaux zinajaa, maji yanatapakaa kila sehemu, mauchafu kila sehemu. Tunauliza serikali iko inafanya nini? Jamani, rekebisheni hayo mambo ili tuweze kwenda sambamba kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu wa Kalemie. Ni rappel tu niko nawakumbusha, msikie sema oh, huyu bwana anaanza kutuchongea. Hapana, tukumbushane. Union Européenne inategemea kuweza kuweka mwisho support yake kwa jeshi la Rwanda ambalo linafanya kazi Mozambique. Wanasema baada ya sanction kutoka kwa Marekani dhidi ya Rwanda, Union Européenne pia inategemea inapangilia hivyo hivyo kuweza kuendeleza kutoa msaada wake ambao ulikuwa unafanyika kwa ajili ya vikosi vya Rwanda ambavyo vinafanya kazi kwenye maeneo ya nchi za umoja wa ndani ya shirika la Umoja wa Ulaya huko nchini Mozambique. Wanasema kwamba kulingana na hivyo wanatarajiwa kuweza kuondoa ile msaada wao kwa jeshi la Rwanda na kuongeza vikwazo dhidi ya serikali ya Kigali. Bi Teresa Kayikwamba, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Teresa Kayikwamba amezungumzia swala la usalama na pia swala la kihutu katika baraza la Umoja wa Ulaya ambako alikuwa ndani, na katika mambo ambayo aliweza kuzungumzia mwanamama huyu mpambanaji aliweza kuzungumzia kuhusiana na hali yenye iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kikao hicho kilifanyika Strasbourg, ambako pia hali ya kiusalama ilikuwa ni tete mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iko tete mno, na hivyo Umoja wa Ulaya kuweza kuahidi kusema kwamba sasa hivi tunachukua sanctions ziko ferme Rwanda kwa kuendelea kusaidia M23 lazima iweze kukiona cha moto. Kwa hiyo tutegemee kwamba sanctions za Rwanda ziko zinazidi kuongezeka, na hivyo itakuwa inaleta matumaini kwa hii vita yenye inakwenda kumalizika. Ni kitu tu ambacho watu wanakuwa hawaelewi, lakini kiuhalisia kabisa hii vita ya Rwanda ni kama vile inaisha. Inaisha, na kinachobakia tu ni kuweza tu RDF waondoke, aidha kwa kukubali, aidha kwa shinikizo kubwa mno. Na ndio hiki ambacho mpaka sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko inapigania, ambacho mimi nitajaribu tu kuwakumbusha ndugu zangu hapa ni hivi: kila jambo ambalo serikali iko inafanya, iko inalifanya kwa sababu maalum. Haifanyi tu kwa sababu ya kufanya, bali kuna sababu maalum. Na kama unavyojua serikali haikwagi inakurupuka, inakwenda kulingana na nyakati. Kwa hiyo tuipe serikali yetu muda na tuendelee kuamini viongozi wetu ambao wako wanatuongoza kwamba huku tunakokwenda ndio kuzuri zaidi kuliko huku ambako tumetoka. Nafikiri mengi na zaidi, tuendelee kuwa pamoja na Baraka1 TV. Bye bye.
Mulishapona kutoka kule, mnatoka kushida kukifo, hivi mnafika kumkono banduku yenu mkwe alezi. Sawa? Hapa tuko FARDC. Nadhani mnaona masura hapa.
Tunaona.
Ni FARDC. Hakuna vya grave, tunawapokea karibu kwetu. Tutaenda kuonana na wakubwa ya FARDC, atawapokea. Mwe ataona kama anapenda afanye tu kazi ya jeshi atafanya. Mwe atapenda aende kijijini, saa mzee alisha komala, anaenda kwake, anaenda pumzika mfamili. Sasa mkwe alezi. Sawa? Nadhani mlishaongea na AFP, mlishawapatia mabari walifuatilia hiyo. Hakuna mwae tena tuache basumbua sumbua na asubuhi tena sai hamu ya kula ingali mandala na safari ingali mbele. Huku baridi iko mingi, omwe muteremuke kule chini kwenye kuko jua na mutapata namna kukula na mupumzike kidogo. Sawa?
Ndio hapana.
Wenye balikuya mbele balishakuwa bana nitumia mafoto hapo, balishakuwa matenisi vile sasa balishakuwa alezi. Seke msikuwe na wasiwasi, mkwe pose huko kwenu, mwende pumzike.
Ndio hapana.
Unasikilizana?
Ndio hapana.
Okay. Probleme ni hakuna rezo. Kama rezo ingekuwa ningefanya contact na benye banabakia kule, batoke bafate bakuye kule. Ni mateso na mateso. Kazi ya jeshi naomba mtu anafanya na volonte yake. Mi napenda niende nikombania nchi yangu. Unatoka unaenda raporo ya commerçant, banakutana naye munjia, alipita hapa, kamata silaha. Mtoto ya masomo pita hapa, kamata silaha.
Haiko mzuri. Sawa? Ndio hapana. Courage, félicitations parce que kuamua kusema tutoke tutembee busiku busiku tufike hivi ni kujitoa. Wengine wanaogopa, wanabakia pale, ono batatuua, oh Barundi hivyo na badanganya kule Barundi batabaua hivi na hivi. Hapa hakuna vya Barundi, ni FARDC na tunabapokea. Wenye batakuya banafata tutabapokea. Sawa? Okay, merci.